Ni ukweli.
Kwa maana hiyo, kwa mashabiki wa Simba, Mangungu angetakiwa kugomea wito wa rais.
Hatujasema kugomea wito. Si Yanga na matakwa yao. Na wewe Simba kwa ajili ya solution. Kiongozi naye katakwa yako hata moja. Ngoja basi nichanganyike kidogo muelewe. Kama Yanga ataka viongozi ajiuzuru na tarehe sogezwe mbele, Simba ameng'ang'ania tarehe 15, Yanga ngambao achague. Kama viongozi wajiuzuru, dabi chezo tarehe 15. Kama dabi sogezwe mbele, viongozi wajiuzuru. Kimoja kichaguliwe. Hebu hasa sasa. Vitu vyote vya Yanga vimefuatwa na cha Simba kimeuliwa, ambao dabi tarehe 15. Si dabi yetu ilikuwa tarehe 15 na tarehe 12 Simba aliposti barua kwamba mechi yetu tarehe 15 ikitokea tarehe imesogezwa mbele, mechi hatuitambui.
Sawa, lakini pia umesema kwamba kikosi chako ni kizuri na hauna cha kuwadai wachezaji. Je, kwa kikosi kilichopo mnafikiri kinaweza kuwafikisha nchi ya ahadi kwa msimu ujao?
Maboresho tu madogo. Timu kucheza kombe la kafu finali sio timu rahisi. Yaani timu kucheza kombe la kafu sio timu rahisi. Ni kitu ndio bongo. Bugi hapa, Bigi.
Mnakuja sasa na Simba.
Mandala,
Bigi huyo, Bigi Simba.
Mimi niwaambie kitu kimoja.
sema baadhi ya mashabiki wenu wa Simba
Mandala, nisikize mimi nikwambie kitu kimoja.
Ngoja nikueleweshe.
Nisikize nikwambie. Mimi nikwambie kitu kimoja.
Msikilize Bigi. Msikilize Bigi.
Kila mwana Simba uliyomuona leo, huyo ni mwana Simba alialia, huyo ni mwana Simba ambaye anapenda mpira.
Ndio.
Lakini mimi naamini kitu kimoja. Kuna wana Simba leo, wana Simba ambao wamekosewa. Simba sio ya wana Dar es Salaam peke yake.
Da.
Simba ni timu ambayo inabeba wapenda Simba wa nchi nzima na wana Yanga wa nchi nzima.
Zima.
Na kama viongozi wetu wa Simba wangesema kama hii game wanacheza, wangetoa taarifa mapema.
Mapema, mapema. Hiyo ndio hoja, mmemsikia jamani?
Unasema Simba inacheza, kuna wana Simba leo wako Morogoro, wako Tanga, wako Singida, wako Oya, Tanzania mzima wameshindwa kuja kwa sababu hawana taarifa kwamba game ipo au haipo.
Hajahangaika. Umesikia? Na hiyo kosa viongozi asilikwepe.
Na huyo kiongozi ambaye anasema hii Simba inacheza, alafu hatoi taarifa, alafu analeta Simba, angeleta familia yake. Angeleta familia yake. Sio Simba yetu sisi. Simba ni ya wana Simba wote. Unapoleta wana Simba bila taarifa, unaleta Simba yao hapa, unakuwa umeikosea.
Umesikia?
Ungemleta mkeo basi.
Wamekosea, wamekosea.
Huyo kiongozi aliyeleta Simba leo angemleta mkeo au familia yake. Toa taarifa.
Oya.
Mandala, toa taarifa kama Simba inacheza.
Umesikia bonge?
Simba sio ya kwako. Unasemaje asubuhi, unasemaje mchana Simba inacheza, alafu unaleta Simba yetu? Wewe Simba yako unapotaka uchaguzi kupigiwa kura, unamuomba nani kama sio sisi? Leo Simba imefungwa.
Ukiongea shamba unapigwa simu.
Ngoja, ngoja, ngoja. Leo Simba imefungwa. Nani kafungwa? Simba yote.
Viongozi ndio wamefungwa.
Simba yote. Ngoja nivue miwani. Simba yote Tanzania mzima leo imefungwa. Au unasemaje? Alafu kiongozi anajua kwamba timu inakuja. Tarehe ya mechi imetangazwa na TFF. Toa taarifa kwamba mechi ipo.
Wanasema hataki kuwachangia watani, ni kama wana
Bado tumekuja.
Wachangia nini?
Tumekuja.
Kwani hapo nani kalipiwa kiingilio?
Siambi alipa mwenyewe.
Kuwachangia nini?
Ndio.
Kwani wana Simba leo wamekuja hawajaja? Wamelipiwa na nani?
Bure.
Sasa niwaambie viongozi.
Waambie wanakusikia.
Oya, niwaambie viongozi. Sisi tunaongea leo ila wao wametukosea pakubwa. Hawana pointi yoyote ya kuja kutuelekeza sisi, kutuelewa.
Kuja kutukia sisi.
Wangesema tu kwamba mechi sisi tunacheza, wangetuachia sisi.
Na mdogo wangu kila kitu pandishe.
Dabi haichezwi hivyo. Dabi haichezwi hivyo.
Mandala unasema
Na kama unajua wewe kiongozi,
Pandishwe aliofanya juzi aliozuia ipande.
kama unajua wewe kiongozi wa Simba, tunakusikiliza wewe. Kila mwana Simba anawategemea viongozi. Unajua kabisa kwamba game ipo, au semi, unasema leo ungeleta familia yako ije kucheza au mke wako aje kucheza, sio wana Simba.
Sio mbinu za kivita hizo.
Oya, nikwambie kitu mwanahabari, kwa heshima ya taifa letu wa Tanzania na Mama Samia Suluhu Hassan, wana Simba sisi tumepoa, lakini viongozi wetu wametukosea.
Kuwa na msimamo.
Kama dabi ingekuwepo wangesema tu kwamba dabi ipo. Hawezi kutufinyia kama hivyo, sina hivyo vingi. Oya,
Bigi. Bigi, unasikia Bigi, umeona huyu shabiki wa Simba alafu ni mpole. Huyu anaongea labda viongozi waelewe. Hajawahi kuongea popote huyu Bigi unaomuona. Sisi ndo tunaongea kila siku. Juzi nimefanya interview mimi, kuna media hii hapa hii Michezo Extra nimefanya nayo mimi.
Interview nilisema ya ukweli clear kwamba viongozi wa Simba mnakosea mashabiki wenu. Kama tunaenda kucheza dabi, waambieni tujiandae. Kama muendi, semeni hatuendi. Wao wanakuja kutufanyia surprise mchana, wanaita timu kizembe, tunafungwa kizembe. Hili kosa viongozi wa Simba silikwepe. Na wale watu wanaosema eti tutasema viongozi, sisi ndio kuwasema viongozi, wanataka wasemwe na nani?
Wapo baadhi ya mashabiki wa Simba.
Ngoja kwanza nauliza hili swali. Nyinyi mnasema tusiseme viongozi. Kiongozi binadamu akikosea tusimseme sisi asemwe na nani? Wanataka timu yetu iharibike?
Kwa maana hiyo
Wanataka timu iharibike?
Simba kupoteza leo ni viongozi.
Kosa lipo linaonekana, tuseme kama viongozi kosa lao kuto kuwaweka wazi mashabiki mapema kwamba tunacheza au hatuchezi. Hii timu ina maandalizi ndani na nje ya uwanja. Umeelewa? Hii mechi ina maandalizi ndani na nje ya uwanja. Viongozi wameandaa timu ndani ya uwanja, nje ya uwanja haijajiandaa. Yanga wenzetu wamejiandaa ndani na nje. Tunaposema nje, watu wanaroga mechi ya dabi.
Mandala mpaka leo sasa.
Narudia, tunaposema nje, ndani watu wanaroga hii mechi. Simba hamna mtu anahangaika.
Sawa, tarehe 8 game iliahirishwa kwa sababu nyinyi hamkufanya mazoezi.
Mara mia, mara mia tungecheza tarehe 8 kuliko kudhalilika leo.
Lakini pia jana hamjatokea kufanya mazoezi.
Ndio shida hiyo. Yanga jana wamezunguka uwanja wote. Yanga wameroga uwanja, wamefanya wanavyotaka. Sikiliza, refa ya kwao, TFF ya kwao, bodi ya ligi ya kwao, kombe la kwao, katufunga Simba mara 5.
Mpaka viongozi wa Simba wa kwao.
Wao utaongea nini?
Lakini comment
Yaani mpaka viongozi wa Simba.
Narudia, na hesabu, hisabuni yote, hisabuni.
Mpaka viongozi.
Ni hisabuni TFF, hisabuni yote.
Wa kwao.
TFF ya kwao, bodi ya ligi ya kwao, marefa ya kwao, kombe la kwao, wametufunga mara 5, utaambia nini?
Lakini
Kwa nini viongozi wa Simba hawahitaji
viongozi wa Simba pia wa kwao?
Sisi nasikiza viongozi wa Simba, ogopa mtu akisema sisi tunamwachia Allah, mashabiki wa Simba wote tunamwachia Allah hii kesi. Tunamwachia Allah, tunamwachia Allah.
Lakini mashabiki wa Simba baada ya marefari kutangazwa ni wa Misri, mashabiki wa Simba kwenye kurasa wamekuwa wakikomenti kwamba Simba na Waarabu wao ni damu moja. Inakuwaje leo tena Waarabu wamekuwa ni wa
Kwani hawezi kubadilishwa? Kwani kama waliweza kubadilisha bodi ya ligi wanashindwa kubadilisha marefa wanne tu?
Lakini Yanga walikuwa wanaweka matokeo yao wazi.
Bana, tuache. Yeye jua hivi mashabiki wameumia. Waambie hivi mashabiki wameumia, hakuna shabiki anafurahia.
Tumeumia.
Waambie viongozi hakuna shabiki anafurahia. Na kosa silikatae. Hili kosa silikatae.
Kwa hizi lawama zibebe nani?
Kosa silikatae.
Ili kosa ni la nani?
Kilichowauma huo ni ukweli.
Kwa maana hiyo, kwa mashabiki wa Simba, Mangungu angetakiwa kugomea wito wa rais.
Hatujasema kugomea wito. Si Yanga na matakwa yao. Na wewe simpa kwa ajili ya solution. Kiongozi naye katakwa lako hata moja. Kwa hiyo basi nichanganyike kidogo muelewe. Kama Yanga ataka viongozi ajiuzuru na tarehe sogezwe mbele, Simba ameng'ang'ania tarehe 15, Yanga ngambao achague.